Shemeji unatoka?
Shem ndo natoka vipi kwema?
Ah, kwema. Nakuja hapa kwa kumuulizia mke wangu, sijui atakuwa amekuja hapa.
Shemeji mkeo sikuona naye muda mrefu takriban wiki 3. Haya vipi tena?
Ina maana hapa kwako wewe hajafika kabisa.
Kuna nini huko nyumbani? Mbona nitisha?
Hamna shemeji, ni safi kabisa, hamna tatizo lolote.
Shemeji hapana bwana. Hebu niambie tu ukweli, naweza hata kukusaidia.
Sio kama nakutisha shemeji, kwa sababu najaribu kumpigia simu na simu kasahau nyumbani.
Ndio.
Sasa nikasema huenda atakuja kwako hapa baba. Kwa mambo yenu ya kiwanawake nimesema je nimuulizie kwa sababu niambia kwa wiki ya tatu nichanganye shemeji. Ni kweli hayupo?
Hayupo, sikuonana naye. Na mimi unavyoniona hapa ndo nilikuwa natoka kwenye mihangaiko yangu, maana kumekucha tena. Si unajua haya maisha ndugu yangu.
Basi sawa shemeji, nimesema kwako hajafika leo. Basi sawa. Ngoja nikamwangalia kwa rafiki yake pale mbele, kwa sababu niliamini kwamba atakuwa hapa kwake. Kama kwa hayupo basi huenda atoka mimi kwa rafiki yake.
Haya shemu.
Ah, basi wewe siku njema.
Haya shemu, karibu.
Ah, sawa. Wewe na siku njema shemeji.
Haya shemu, na wewe pia.
Haya.
Wewe judgment. Hivi wewe ni kichwa chako au ni bangi wewe mpuuzi wewe? Hivi wewe ni wa kunipita mimi hapa kweli?
Yaani ndugu yangu kwa unajua nilivyovurugwa. Yaani usingeweza kunilaumu katika hili ndugu yangu.
Sikiliza. Sikiliza, mimi sio kama nakulaumu. Hebu njoo kwanza ukae bana. Mbona kama umechanganyikiwa wewe? Haya, una nini? Umebakwa au?
Eh?
Eh.
Bora hata ningebakwa ndugu yangu.
Ehe.
Kila baba hapa kichwa sasa hivi kimewaka bleach yani kimepakwa bleach kichwa hapa sielewi, nishavurugwa. Namtafuta mke wangu sijui yani hata alipotokea asubuhi na puyanga tu baba.
Sawa. Yaani nani asiokuwa na mwanamke sasa? Unatuchanganya wote.
Ah, basi niambie umenitia mimi maana yani hapo ndipo namtafuta mke wangu.
Kaa hapa.
Baba kuna kukalika basi.
Kaa kwanza wewe Masangaruka.
Unajua alipo sasa au?
Kaa hapo. Judgmental Masangaruka wewe unajua kwa nini babu yako aliamua kukuita wewe Masangaruka? Sikiza ndugu yangu. Ulikuwa unanipita hapa kwamba hujaniona au umevuta bangi wewe?
Yaani wewe ndugu yangu sio kielewa hapa. Yaani hapa mimi nimechanganyikiwa, nipo namtafuta mke wangu tokea asubuhi mpaka sasa hivi sijamuona. Naingia kila nyumba kama mjumbe lakini wapi? Nishavurugwa afu
Ndio maana unaambiwa babu, ongea na watu vizuri. Yaani ukiongea na watu vizuri, umeona chips inauzwa shilingi 3,000 mpaka 4,000. Lakini ukiongea na watu vizuri unaweza kuuziwa hata shilingi 500.
unamaanisha nini kusema hivi?
Yaani ni kwamba mimi ambaye umenipita hapa hata salamu hamna, na pajua alipo mke wako kwa sasa.
Ah, sasa twende sasa ukanipeleke sasa hivi ndugu yangu, twende sasa hivi unipeleke.
Tulia, tulia. Shida yenu wenyewe vijana mnawaamini sana wanawake bila kujua kwamba wanawake ndio maana wameitwa hawa, yaani hawa wanawake. Unaelewa maana ya hawa?
Ah, sifahamu.
Yaani wanawake sio watu wa kuamini ile kupitiliza. Kitu usichokijua, unamjua yule Gozela? Yule jamaa yule mjanja mjanja muuni muuni hivi.
Ndio nishamjua. Ndio anayejua mke wangu alipo nikamuuliza au?
Subiri, subiri. Shida wewe una speed sana. Gozela ndio yupo na mke wako kajifungia naye nyumbani kwake sasa hivi.
Lakini sasa Gozela si ana mke na mke wake ni rafiki yake na mke wangu mimi. Inakuwa tena mfungie mke wangu ndani kwake brother.
Sikiliza wewe. Gozela akamfungia mwanamke wako wewe, na wakati huo huo mke wake Gozela hayupo.
Ah, kwa hiyo yupo kwake.
Yupo kwake ndio. Wewe
Ngoja. Sasa nataka kuchelewa umesikia?
kwanza wewe unajua kwa Gozela ni huko huko, hivyo una akili.
Ah, ndugu yangu kuchanganyikiwa basi.
Hem, nenda, nenda, lakini usije ukaleta fujo. Mke wako
Tulia wewe.
hivi mimi lakini kwa nini nimeongea na mimi? Potelea mbali, Gozela hawezi akala mzigo kama ule bwana. Ngoja aende akafumania.
Sina homa, nipo geto nimekaa, nacheki movie na yasogeza masaa. Shemu kaja kaniuliza una njaa, kama nikitaka kula nimwambie. Mara kashika simu anajipiga mafoto, macho kalegeza anajifanya mtoto, mara nikule hapa mimi tuna kiloboto. Wewe yeah. Wauni tuna beti tunaweka mikeka, lengo letu tule. Yeah. Nauliza wanangu we, nimpelekee fire. Ninavyokucheki wewe freshi wala si mbaya, ikipita na we naonekana mibaya. Wewe shemela we, shemela we, shemela we, shemela we, shemela we, unatali we, unanishika kiuno, unataka nini we? Shemela we, shemela we, shemela we, shemela we, shemela we, unatali we, unanishika kiuno, unataka.
Lisa, naomba utoke. Unatetemeka nini? Nimesema ondoka.
Mke wangu.
Naomba unyamaze.
Lakini mke wangu, hizi zote ni pombe tu.
Sihitaji kusikia kitu cha namna yoyote. Karibu.
Mke wangu yuko wapi?
Mke wako hapa ndani hayupo.
Si umeshaambiwa mke wako hayupo. Si uondoke.
Yeye maana mke wangu leo hajaja kabisa au?
Mke wako hajafika hapa.
Shoga yangu, vipi ndugu yangu?
Za tangu sijui lini jamani.
Hatujui toka lini tumeachana. Vipi wewe, kwema? Mbona shemeji anakutafuta sana?
Anatafuta?
Anakutafuta ndio, jana kaja kwangu kukuulizia.
We, anasemaje?
Ah, mimi hajaniambia shida ni nini anayokutafutia. Mimi kaniambia tu shemeji yako namtafuta. Vipi wewe, kwema? Ni story ndefu shoga yangu. Story ndefu sana, hata nikianza kuongea hapa tumalize.
Yaani hapa yenyewe sijalala nyumbani.
Umelala wapi?
Nitakueleza kila kitu.
Basi twende ndani tukaongee vizuri. Unielezee nini shida. Maana yake shemeji jana kaja hapa mpaka namuonea huruma. Ah, twende ndani tukazungumze basi. Ah, twende. Na unifumue hizi nywele maana nimeshachoka.
Nywele zenyewe nzuri.
Ah, nimekaa nazo sana.